Happy New Year 2025, ladies and gentlemen, in advance. Nilikuwa nakunywa hii kitu kidogo. Madam Jane Rose Wambua aliweza kutusukumia. By the way, nilichelewa kuwapea updates kwa zaidi ya masaa mawili matatu. Nilitoka kidogo hapa penye tumeweza kuweka studio yetu hapa Nairobi. Hapo nje maafisa wa polisi walikuwa wanapita sana. Unaelewa, ilikuwa ni siku ya maandamano ya vijana wa Gen Z. So ikabidi nikaondoka kidogo, lakini nimeweza kurudi. Sijui nia yao ilikuwa ni gani. Katika hii kanda, wapenzi watazamaji, tunataka kuweza kuangalia matukio ambayo yalitendeka kipindi cha maandamano ya siku ya Jumatatu tarehe 30 mwezi ni wa 12 mwaka 2024. Na nielewe wapenzi watazamaji. Tukio la kwanza, Gen Zs waliweza kujiunga ama Gen Zs waliweza kuandamana Nairobi. Wakaweza ama Okiya Omtatah, seneta wa kaunti ya Busia, akaweza kujiunga na wao ili kutaka wale ambao waliweza kutekwa nyara na serikali kuachiliwa. Lakini katika harakati ya wao kuandamana upande wa Nairobi CBD, maafisa wa polisi waliweza kumchukua Okiya Omtatah, yani waliweza kumuarrest Okiya Omtatah na kikosi chake.
Kenya ni home. Kenya ni home. We shall overcome. Tuko katika mikono ya mabeberu. This is the colonial system. Hivi ndio mkoloni alitaka mkwe mnafanya. Unadhulumu Mkenya mwenzako kwa sababu anatetea haki yake. What are you doing?
Nilikueleza kwamba hii kanda ni ya aftermath, yani tunaangalia matukio yote ambayo yaliweza kutendeka siku nzima. So expect mfululizo wa maneno. Kutoka hapo Okiya Omtatah wakachukuliwa na gari la polisi, I think walipelekwa Pangani Police Station kama sijaweza kukosea, wakatolewa hapo wakapelekwa kwa seli. Yani imeweza kufika, yani penye Kenya imefika, Wakenya wameweza kuogopa mpaka wakikamatwa na maafisa wa polisi, kitu ambacho wanakifanya ni kuchukua video, kujirekodi video na wanaweka kwenye mitandao ya kijamii, ndiposa wakipotea wananchi wajue kwamba walikuwa mahala fulani, walikuwa mahala fulani na afisa wa polisi ndio waliweza kuwachukua. Like now, baada ya Okiya Omtatah na wenzake kufikishwa kwa seli, walianza kuongea majina yao, wakarekodi video, wakaweka online.
Odhiambo Jino.
My name is Julius Kamau.
My name is Elisha Chieng Alam.
My name is Marvin James Amboka.
Lichuma. Claudio.
Stephen Owoko.
Ademba Alans. Joshua Okayo.
Okiya Omtatah.
Fabian Ochieng.
Victor Chieng Bonyo.
Gayo Ahomo.
Benjamin Moura.
James Ochieng Wandago.
Ian Obongo. Cosmos Ketenzi.
People power. Power. We have been abducted by the police and their brothers to Central Police Station in Nairobi.
In Nairobi.
We pray and we hope that they will not disappear us into forests, rivers and
Vijana wa Gen Z baada ya kugundua kwamba wenzao ambao walikuwa wanaandamana kutaka wale ambao waliweza kutekwa nyara na serikali, akina Kibet, Gideon, akina Peter Mteti, akina Mwangi, Abil Mwangi pamoja na Kavuli, Gen Z waliamua kuenda mpaka nje ya polisi kuandamana pale wakihitaji Okiya Omtatah na wenzake ambao walikuwa wametekwa nyara ama walikuwa wamekuwa arrested kipindi ambapo walikuwa wanaandamana wakitaka haki iweze kutendeka, haki iweze kupatikana kwa wale ambao waliweza kutekwa nyara. So wananchi hawa walienda kuandamana nje ama katika lango la polisi. And here's the tape.
Kipindi ambapo maandamano ya Gen Z yalikuwa yanaendelea jijini Nairobi siku ya Jumatatu, vikundi mbalimbali vilikuwa vinaandamana, wanaharakati, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu. Morara Kebaso na yeye aliweza kujitokeza kwenda kuandamana na wenzake. Sasa Morara Kebaso aliondoka nyumbani kwake ama katika afisi yake akiwa na gari lile lake ambalo limeweza kuandikwa Inject Party, lile ambalo aliweza kupewa likiwa na system ili kuenda town kuweka nyimbo wakiandamana. Lakini as soon as aliweza kuondoka kwa nyumba yake hivi, afisi yake, alipoweza kukanyaga jijini Nairobi hivi, akatiwa mbaroni na maafisa wa polisi. Gari lake likakamatwa, dereva akakamatwa, Inject Party vehicle ikaanza kuendeshwa na maafisa wa polisi.
Ah, mazezo. Pingu.
Kwenye maandamano ya siku ya leo, kitu ambacho kimeweza kunifurahisha ni Gen Z waliweza kuwaundia maafisa wa polisi wimbo, waliwatungia wimbo. Gen Z kipindi ambapo walikuwa wanaandamana, wapenzi watazamaji, waliweza kuwatungia maafisa wa polisi wimbo, wale afisa wa polisi ambao walikuwa wanamwagia tear gas, wakaweza kuwauliza, jamani afande, tunaulizana nini? Tunaulizana nini afande? Hatujaweza kukosana. Ni nini ambacho tumeweza kukosania? Mbona mnatukamata kipindi ambapo tunajaribu kulitetea taifa letu la Kenya? Mbona mnafanya nini? Mbona mnataka kuweza kutukosea heshima? Sikiliza wimbo ambao Gen Z waliweza kutunga.
Sina makosa afande, ruto si wako na mimi si wangu, chukiani kati yangu mimi na wewe, chukiani kati yangu mimi na wewe. Sina makosa bure, sina makosa afande.
So wapenzi watazamaji, tukimalizia malizia, baada ya maandamano kuweza kukamilika siku ya Jumatatu na baada ya aliyekuwa jaji mkuu Maraga kuweza kuagiza serikali kuwaachilia wale vijana ambao waliweza kuteka nyara, mahakama High Court imeweza kuagiza Inspector Generali pamoja na serikali kuwaachilia vijana ambao waliweza kukamatwa mara moja, because taarifa ambazo zimeweza kufika kwa studio zetu zinasema kwamba the High Court has ordered the immediate release of 6 individuals including Gideon Kibet and Bernard Kavuli, who were allegedly abducted by the state authorities. Issuing the orders, Justice Bahati Mwamuye also barred their prosecution pending the outcome of related case filed by the Law Society. Unasikia mahakama imeweza kuagiza waachiliwe. Kando na kuachiliwa, mahakama imeweza kuzuia wasije wakafunguliwa mashtaka mahakamani. Na nielewa wapenzi watazamaji. The court's ruling came after a certificate of urgency was filed by the petitioners who have claimed that they were unlawfully detained by the police and other security agencies. The six individuals include Gideon Kibet, Kavuli, and four others, Peter Mteti, Bill Mwangi, Ron Kiplagat, and Steve Kavingo, are also reportedly victims of forced disappearances. Unasikia mpenzi mtazamaji? So vile vile mahakama imeweza kumwagiza the Inspector General of Police Douglas Kanja has been personally summoned to court to explain the whereabouts of the petitioners. Kanja, who serves as the first respondent in the case, he also ordered to ensure the petitioners are brought before court as directed. So serikali imeweza kuagizwa kuachilia hawa vijana ambao wameweza kuwazuia kwa zaidi ya wiki mbili. Don't be astonished usiku wa leo, siku ya Jumatatu tarehe 30, tukiamkia siku ya Jumanne usikie kwamba hawa wameweza kupatikana wakiwa wametupwa. We are praying waweze kupatikana wakiwa salama. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.